Khatib Said Haji atachangia kwa dakika 5, atafuatiwa na Mheshimiwa Almas Athman Maige. Mheshimiwa Agustino Manyanda Masele ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kusimama hapa siku ya leo kutoa na mimi mawazo yangu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee kabisa leo naomba ni kabla sijaanza kuchangia, kwa vile ninadhani huenda ikawa ni siku yangu ya mwisho kusimama hapa kuzungumza katika bunge hili kama mbunge, ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda wa kipindi chote cha miaka 5 hii ambayo nimekaa hapa na nimekaa na wenzangu katika hali ya usalama. Nitoe shukrani za dhati kwa spika wa bunge hili kwa jinsi ambavyo alituongoza. Binafsi niseme asante sana. Nikushukuru wewe Naibu Spika na uongozi mzima wa bunge hili kwa jinsi ya kipindi hichi ambacho tunakimalizia. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile niwashukuru wabunge wenzangu wote kwamba katika kipindi hichi chote tumekaa, yamesemwa mengi, tumesema mengi. Iwapo yalipotokea yale mengine ambayo tulikwazana, mimi binafsi na wasamehe wabunge wenzangu, na nyinyi naomba munisamehe kwa sababu kuna maisha baada ya ubunge huu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka kusema, ingawa wenzangu wamesema na dakika zenyewe ni chache, kuhusu suala hili la mahusiano ya nchi yetu na nchi nyingine. Mheshimiwa, katika kipindi hichi cha hii janga la corona yamekuwa yamekisemwa mengi kuhusu nchi yetu juu ya hatua ambazo inazichukua kukabiliana na maradhi haya. Mheshimiwa Spika, binafsi tunaanza Watanzania kukwazika sana pale inapoonekana kama sisi nchi yetu ni mazalia ya ugonjwa huu, hali ambayo si kweli. Mheshimiwa Naibu Spika, leo ashirio la kufungwa kwa mipaka hiyo ambayo wenzangu wameendelea kuitaja si jambo jema na ni jambo ambalo ni hatari sana kwa uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, kama kuna mambo mimi binafsi sibezi hatua ambazo nchi yangu imechukua katika kukabiliana na maradhi haya, sibezi kabisa, lakini nadhani kwa sababu mwanadamu wote wana mapungufu, pale tunapodhani kuna haja ya kuchukua hatua za zaidi katika kukabiliana na kuenda sambamba na dunia, lazima tukubaliane nalo, kwa sababu Tanzania si kisiwa. Tanzania tunahitaji mashirikiano ya kikanda, majirani zetu na dunia kwa ujumla. Leo mfano inaposemwa katika media mbalimbali za ndani na nje ya nchi kwamba Tanzania imezuia kutoa idadi ya maambukizi ya wagonjwa wa COVID, mimi naridhika na kauli iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri kwamba kuna mchakato wa kuangalia mapungufu yaliyojitokeza katika maabara kuu ambayo imepelekea kuto kutangazwa kwa maambukizi mapya. Lakini bado mimi naona ipo haja ya kulifanyia haraka hilo zoezi na ikaendelea kutolewa idadi ya waathirika na maendeleo katika gonjwa hili. Kuna umuhimu sana kwanza kibinadamu. Binadamu ni waja tulioumbiwa hofu. Binadamu aliyepanga kufanya maovu leo, akifiwa na ndugu yake akienda msibani, yale maovu kwa siku hiyo na pengine wiki hiyo na mwezi, anaweza akasema jinsi alivyokishuhudia kifo. Inatuhofisha na inatupa uangalifu zaidi pale tunapoona maambukizi yanakwendaje. Tunajenga matumaini yanapopungua na tunazidi kuchukua hadhari pale tunapoona yanaongezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, watu lazima tukubali wanakufa, lakini kwa sasa hatujui wanakufa kwa korona au ni vifo vya kawaida. Ni vizuri wale wanaokufa kwa gonjwa hili ambalo ni tatizo la dunia, ni muhimu sana tutangaziwe. Bado iko haja ya kupewa taarifa ya maendeleo ya ugonjwa huu ndani ya nchi yetu, na dunia ifahamu na majirani zetu wafahamu, ili waache kueneza propaganda ovu ya kuonekana kwamba sasa Tanzania ni nchi ambayo imeridhia na haya yanayoendelea. Sio sawa, sio sawa hata kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili nataka kulizungumzia ni suala ambalo Mheshimiwa Masudi ameligusia. Zanzibar tumekwama. Mheshimiwa, ziko Ajenda zilizowekwa za Afrika Mashariki kusaidia miradi ya Zanzibar, miradi ya kimkakati kabisa, mradi wa bandari uliotajwa, bandari ya Wete, bandari ya Mpigaduri na airport ya Pemba. Mheshimiwa, hii miradi imekwama na tumekuwa tukipewa matumaini, baadaye yanafifia. Hili jambo kwa maendeleo ya Zanzibar, niwape tu taarifa kwamba Zanzibar bandari ilionayo ina uwezo wa kupokea meli moja ambayo tulirithishwa na wakoloni toka miaka hiyo, meli moja peke yake. Katika kipindi kilichopita tayari mashirika ya meli ya kimataifa yalianza kukataa kuja Zanzibar kutokana na ucheleweshaji mkubwa wa meli zinapokaa nje kungojea kufunga katika bandari ya Zanzibar kupakua mizigo. Kwa hivyo suala lile ambalo tayari tuliaminishwa Wazanzibari kama ni mradi ambao ungeweza kutusaidia, Mheshimiwa, Wazanzibari wanaulilia sana, na nikuambie katika maslahi ya Zanzibar, mimi ni mzalendo wa namba moja wa Zanzibar. Huangalia chama baadaye, lakini huangalia Zanzibar kwanza. Kwa hivyo tunasema kwamba Wazanzibari wanahitaji maelezo ya kina. Mmefikia wapi juu ya miradi ile ambayo iliainishwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki? Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la mwisho kama muda utakuwepo.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa. Asante sana.
Nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Almas Athman Maige atafuatiwa na Mheshimiwa Agustino Manyanda Masele. Mheshimiwa Wilfred Mganyizi Lwakatare ajiandae.